Mambo vipi mtazamaji wa Mudo TV, langu jina naitwa Asusolize. Kama unavyoweza kuona taswira ya nyuma ni uwanja mkubwa sana hapa Tanzania, uwanja Benjamin William Mkapa, ambapo kunapigwa mchezo mkali Simba dhidi ya RS Berkane Club, kombe la shirikisho la Afrika. Mechi ya kwanza Simba aliweza kupoteza kwa kufungwa goli 2-0. Sasa vipi katika mchezo huu wa leo, matokeo yatakuwaje? Hebu tuanze tukasikize maoni ya mashabiki wa soka. Mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kaa, jitambulishe kwa majina ili watazamaji wa Mudo TV waweze kukufahamu.
Sure. Anaitwa Uthman Adamu.
Osman Adam, wewe ni shabiki wa timu gani?
Coastal Union.
Coast.
Union.
Eh bana, naona katika duka lako la kuuza jezi za Simba. Sasa hebu tuambie katika siku hii ya leo kumekuwa na mwitikio gani wa kununua jezi?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, biashara kidogo imeenda vizuri.
Ila vipi, una matarajio yoyote mechi hii ya leo Simba kuibuka na ushindi?
Dua zetu sisi wafanya biashara, Simba ibuke na ushindi tu, ni mradi biashara yetu izidi kuwa nzuri.
Katika mechi hii ya leo ukiwa kama mimi nakupa nafasi, wewe ndo kocha mkuu wa Simba, ungeanza na wachezaji gani katika mechi hii ya leo?
Ningetaja tu ile attacking ile sehemu ya kushambulia tu, pengine ndo nimependekeza kuitaja. Labda tungeanza na Medi kwa sababu ndo mchezaji ambaye ndo anaongoza kwa magoli pale Simba na ndo kidogo akikaa kuna purukushani ya kupata ubingwa au kupata ushindi. Alafu pengine winga ya huku tungempa Papel Osmani, winga moja ya huku angesimama mwenyewe Bernard.
Habari, unaitwa nani?
Mzuri. Naitwa Doto Ali Buzule.
Sasa vipi mchezo wa leo Simba vs RS Berkane, karata yako unaitupa upande gani?
Mimi kutokana na licha ni mwananchi, lakini mimi kwa mchezo wa leo mimi nataka Simba ashinde kwa sababu Simba anaitetea nchi bwana na analitangaza taifa letu.
Eh bana, yani tankia nipige story na mashabiki wa soka hasa wananchi. Huyu bwana Faza hapa peke yake ndo anaiombea mema timu ya Simba, anakwambia anahitaji Simba iweze kuibuka na ushindi. Sasa kanifurahisha, ila ni jambo zuri la kizalendo. Ungependa Simba leo ibuke na ushindi wa magoli mangapi?
Ikiwezekana hata tatu ashinde.
Goli ngapi?
Hata tatu ikiwezekana afunge.
Goli 3. Ungependa mchezaji gani aweze kushinda ama mchezaji gani aweze kushinda?
Mimi bwana kiufupi tu bulldozer lile lile Kagere.
Kagere. Kwa nini Kagere?
Si ndio forward anaotisha kwa hapa Tanzania sasa hivi baada ya Mayele.
Kwa hiyo Kolasi Kagere atoke Simba ende Yanga.
Bila wasiwasi, bila wasiwasi.
Wenzako ile wanasema babu Kagere.
Babu, lakini katika magoli yule mtu bado kijana. Tufanye anapokopo yule Mayele na Kagere. Lazima tukubandue, lazima piga huwa tukuachi, hatukuachi.
Basi mwambie GSM pale na kuangalia sasa hivi. Mwambie bwana GSM, wananchi tunamtaka utuletee Kagere. GSM huyo hapo nakutazama.
Sisi wenyewe tunaomba dua wagombane naye aje kwetu.
Nini?
Sisi tunaomba dua Simba wagombane naye leo kesho.
Kwa hiyo nyinyi mnaombea kumbe dua Simba gombana na Kagere aende.
Na Kagere tumchukue sisi.
Aye mwananchi.
Alafu tuone mtu kaja pigwa 6-6.
Ila mliwaweza kwa Manara pale? Kwa Manara mliwaweza?
Kwa Manara? Manara tunaweza kutokana na sisi watu wa mpira bwana. Ili tumchanganye Simba inabidi tumchukue Manara.
Na Kagere na akienda sasa, Kwanza tuachane na masuala ya Kagere. Ukiwa kama kocha Simba kwanza ukifuatilia?
Kikosi cha Simba nakifuatilia sana.
Ungependa leo kocha Simba aanze na wachezaji gani?
Leo? Mimi mpaka sasa hivi ninavyotaka katika nafsi yangu mimi Simba mtie Morrison muda huu.
Wamtie
Morrison uwanjani. Akimtia Morrison muda huu zinapatikana goli faster faster.
Asante sana bana shabiki wa wananchi ambaye ana moyo wa kipekee na kizalendo kabisa, nikubali timu ya Simba Sports Club ama tunaweza kusema Lunyasi.
Nimefurahi sana. Tunataka tulete kombe la shirikisho hapa Afrika.
Kombe gani unataka kuleta?
CAF CL.
Unataka kuleta hapa?
Tunataka kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Tulilete Tanzania kwa mara ya kwanza.
Mchezaji bora kwa siku ya leo ni nani mchezaji bora?
Pape Ousmane Sakho.
Kwa nini Sakho? Kwa nini Sakho? Kwa nini Sakho?
Ni mtoto ambaye ana kila kitu. Ana kila kitu, ana dribble, anaondoka, anafanyaje, anaweka kama ulivyoona. Umeona? Sisi ni Simba. Au Yanga wajifunze kwetu. Sawa, sisi ni Simba Sports Club. Mimi ndo bingwa hii season 2022. You will see yourself.
Yaani naitwa Joseph Masunga toka Mbezi mwisho.
Mechi yoyote akiwa Jonas Mkude, mechi yoyote akiwa Jonas Mkude inaisha asubuhi.
Yaani mimi kuhama Simba mpaka nikute mnyama anachinjwa, anatoka damu ya njano ndo nahama, lakini akitoka ya nyekundu sihami mpaka kufa kwangu Simba.
Kwa Simba damu. Mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Kama
Kama kawaida mwanangu.
Katika mchezo wa leo ulivyotazama, mchezaji gani ambaye amekuvutia sana kwenye mechi hii ya leo?
Mchezo wa leo wachezaji wengi wamepambana, lakini mchezaji ambaye amenivutia ni Pape Ousmane Sakho Dembele.
Kwa nini Sakho?
Yaani Sakho ana kila kitu. Unajua baada ya sisi kumuuza Bernard nani yule anaitwa Luis Miquissone Jose Makonde Boy. Baada ya kuingia Sakho kumuuza Jose Miquissone hatukukosea. Yaani tulicholeta na tulichotoa ni kile kile. Ubora ni ule ule.
Wapinzani wenu wanaokuja.
Mimi naambiaje? Sawa. Chama tushamrudisha. Sakho ndo yule pale Sakho ameziba pengo la Luis Miquissone Jose Makonde Boy. Sawa. Simba ndo tunaanza. Simba tunaanza. Kila anayekuja atapata tabu sana.
Jeuli unaipata wapi kwa anapata tabu sana?
Yaani mimi nakwambiaje? Kwanza Simba, yani hawa tunaocheza nao washinde kwao. Wasiposhinda kwao hapa sitegemee kitu. Sisi tukienda kwao tunazuia sare, tukija hapa tunamalizia pointi tatu.
Asante, asante. Mama mambo?
Poa.
Salama?
Safi.
Hongera kwa ushindi.
Asante. Asante.
Mchezaji gani ambaye kakuvutia kwenye mechi ya leo? Mchezaji gani kakuvutia?
Unasema?
Mchezaji gani ambaye kakuvutia kwenye mechi ya leo?
Sakho.
Kwa nini Sakho?
Sakho namfurahi, nampenda sana.
Poa. Safi.
Safi.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Unazungumzaje mchezo?
Mzuri sana ila wamekuja Kigombi.
Asante, asante.
Umesikia? Kisinda amekuja, alikuwa anajua kabisa, kawambia uwanja anaujua Kisinda. Ila Kisinda kaza mbwembwe, kaza kuhama namba na bado icheza, amekimbia madakika ya mwisho ametoka kabisa. Oh, Simba oye! Simba oye! Oye! Kwa sasa wakaidisie na anayekuja tena hapa kwa Mkapa hatoki mtu, tunawaahidi.
Na kama waliwapokea wajue kuwasindikiza. Ila mpaka lazima. Umesikia? Wale pale yule baba wa mwisho le kule kupani si walipelekwa Tanga? Ila kupelekwa Tanga mpaka dakika sio ngapi hawashindi, lazima paniki watakeo zao.
Na kuahidi blaza, umesikia? Simba kama Simba, Simba tunajiamini, Simba ni nguvu moja, tunajiamini, na anayekuja kwa Mkapa hatoki, hatoki mtu, na tunaiungumisha.
Wachezaji wetu wametukosha, wamekonga nyoyo, yani hatuna wasiwasi na Simba tutabaki kwa uendelezo kimataifa, hatuna wasiwasi. Kwa zetu.
Ahmed Ally akamwambia tutawaweza nyinyi na sina wale bora nani? Ahmed Ally akamwambia bora wale, lakini mnampa salamu Kilimanga. Hii ndo Simba. Akae kwenye vicheni pati pake vya wachambuzi wake na watangazaji wake, waendeleze upashikuna wao, lakini sio Simba. Simba itamfunga mtu yoyote atakayekuja hapa.
Mimi brother, mimi naitwa Selemani Kunjo kutoka pande la kusini mwa Tanzania, Mtwara. Nilikuja na kazi yangu nimemaliza. Cha kwanza, wale kama wastaarabu wakamilishe ustaarabu wao kwa kuwarudisha wageni wao airport. Wamewapokea warudishe.
Akina nani?
Wale upande wa pili kama wamewapokea wawarudishe. Brother, wawarudishe.
Simba anazidi kudhihirisha kuwa uwanja Benjamin William Mkapa AK kwa Lupaso atoki mtu, yani atoki mtu
kwa staili yoyote ile.
Ongeeni kwanza kwa ushindi.
Bwana, tunashukuru sana kwa sababu sisi ni wazee wa kupapasa.
Wazee?
Tunapapasa kwa staili yote, tunapiga zile pasi zetu za Lunyas. Unajua Lunyas?
Hapana, sijui.
Simba Simke kuna mapochopocho ya design yote mzee. Wewe mwenyewe haujaona burudani wewe?
Nimeliona.
Sasa unataka pira gani zaidi ya hilo? Hilo ndio pira lenyewe. Hiyo ndio Simba. Hao wengine walikuja kushabikia ambao vitu hawavifahamu. Sasa basi kama walienda kuwapokea airport, sasa basi tunachokitaka sisi wao wasindikize kesho Jumatatu. Si unanielewa vizuri?
Hapana bwana.
Hawaamini macho yao. Au sio bana? Mpaka sasa hivi hawaamini macho yao kwa kilichotokea.
Wana nani?
Si hao Yanga.
Nani?
Wenyewe wanajiita utopolo. Wao utopolo mzee mwenzangu. Au sio bwana? Hao sisi wanajifaga wao, wanajua kuongea, wanajua kazi yao kwenda kupokea watu tu. Jana wamecheza mechi ya kimataifa na Wasomali. Wameenda wamedua na Wasomali, mabeki wote wao wamecheza vizuri. Ila lakini mimi nampa moja Inonga Baka akafanya kazi kubwa sana. Hakuna mwingine.
Wangu mimi, lakini kama wewe unataka kumchagua kwako, mimi siwezi kukubishia. Unaweza kumchagua Sakho kwa sababu kafunga goli, lakini mimi naangalia mtu anaofanya kazi pale uwanjani. Kwa hiyo swala ya game zinazokuja zote tunazokucheza hapa sisi hapa Lupaso hatoki mtu mzee mwenzangu.
Hiyo jeuri unaipata wapi? Kuwa hatoki mtu.
Jeuri mimi sina timu babu, kwani mimi nazungumzia vipi? Kwani jeuri nakufanya vipi? Mimi nina timu, nina watu. Sio unanielewa mzee mwenzangu?
Una timu?
Na alafu nina watu vile vile ambao wanapiga soka linaloeleweka.
Kwa kuna watu
Sio hao wanajisema wana watu alafu watu wenyewe hawaonekani mzee. Watu wanatakiwa waonekane uwanjani, kazi wanazozifanya. Wewe unaletea mimi wale wakongomano wanapaka paka poda.
akina nani sasa? Akina nani?
Hao si hao upande wa pili wanajijua mzee au wajui? Hao wanataka tuwataje kwa majina, hatuogopi sisi. Sisi tunawataja tu. Wewe wajua wakongomani wanapaka paka poda wale?
Hapana, mimi siwajui.
Pale Yanga wamejaza timu yote wakongomani, wote wanacheza mziki ndombolo tu.
Hilo jina kama sijalisikia vizuri.
Wacheza mziki ndombolo Yanga pale Utopolo wote wanacheza mziki tu wale usajili wao. Oh, hawaamini macho yao, imekula kwao. Hii ndo Simba aka Lunyasi. Umvwa.
Samani.
Ina ndo mvwa Chibemba.
Kwanza rudia kwa hii jezi kakupa Chama hii jezi.
Chama unasikia lugha ninayoongea?
Masiala hayo. Hapana, irudie.
Ni ya kwao hii. Hiyo lugha ni ya kwao.
Irudie tena lugha.
Guys, Chama na bwali amsuwa mliongu mfwa ine. Ine ndi munenu. Chama ngaole bukushana ili jezi tumfwa fye bwino na imwe bene ndemi support abantu bande muli wa kumwesu. Guys, bora na lesa. Tia tukonkanyepo na spirit ino ine tukwete.
Sasa kwa faida ya wale watu ambao hawaelewi.
Hawaelewi.
Hiyo umezungumzaje hapo?
Mimi nilichowaambia mimi mpira na Mungu tutakuwa tucheze, na sisi tunaendelea kuwasapoti kama jamaa zetu. Hicho ni kiwemba mzee, kinatokea hapo Zambia kwa kina Chama na kina Bwalya.
Kwa hii jezi yake mwenyewe kabisa.
Mimi nimeishi nao na Chama, mimi ni jamaa, ni ya Chama ni jamaa yangu. Jezi kanipa mwenyewe babu, sio kama labda nini. Najua nilipokutana naye wapi, nilikutana naye Palm Village na namba zake ninazo.
Bwana hii jezi kama ulikuwa ufahamu, jamaa kagewa na kwetu sio ta Chama. Hii jezi bwana hii ni ya Chama.
Ya mwamba wa Lusaka, mwamba wa Lusaka woi bebeko ifshinga ti jezi ni wewe wampela pamoja kwa tifi abufi. Na ne takwaba na fimbi bora na lesa noti bora na mabwanga bebeko bacha.
Mimi ni Asusolize na hii ni Mudo TV bana, tuliweza kuwa wote tangia mwanzo wa mpira kabisa unaanza mpaka umefikia tamati. Simba ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli zuri kabisa lilofungwa na Pape Ousmane Sakho. Japo kulikuwa na matukio fulani hivi ya vuta nikuvute, matukio ambayo yalipekea uongozi wa RS Berkane kuingilia kati na kuleta sitofahamu, lakini all in all pongezi kwa wachezaji wa Simba na timu nzima ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na pia umeweza kuwatazama mashabiki wa Simba akiwa na maoni yao mbalimbali kuelezea mchezo huu hapa Simba vs RS Berkane. Sasa vipi mechi zinazofuata, Simba atafanya makubwa ama itakuwaje? Usisahau kusubscribe Mudo TV. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, langu jina naitwa Asusolize. Hii ni Mudo TV. Na kuomba tu kama bado hujasubscribe channel yetu, nenda pale YouTube subscribe, na pia tufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter Mudo_TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Tukutane tena saa nyingine.